Akitoa maelezo ya ununuzi wa magari hayo, katibu tawala wa mkoa wa Geita Mohamed Gombati katika viwanja vya EPZ Bomba 2 mjini Geita amesema serikali imetoa milioni 800 kwa ajili ya ununuzi wa magari manne, matatu ya wakuu wa wilaya na moja la kitengo cha uchumi na uzalishaji katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mkoa wa Geita kupata milioni 882 kwa ajili ya magari manne. Mheshimiwa, leo tutakabidhi magari matatu, lakini tumeshapokea barua kutoka Jipsa ya gari la nne Toyota Land Cruiser hardtop milango mitano ambalo tutaenda kulichukua kuanzia tarehe 14.
Akikabidhi magari hayo, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amewasifu wakuu hao wa wilaya licha ya kutokuwa na usafiri wa uhakika, walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana na kuwataka kuyatunza magari hayo.
Walikuwa wako tayari kutembea hata na pikipiki ili wawafikie wananchi kule ambako walikokuwa wanafanya kazi. Nawapongezeni sana, tunawashukuru sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaona umuhimu wa kuwaongezea na kuwawezesha na kuwaimarisha ili muweze kutimiza majukumu ambayo mnayafanya. La mwisho ni utunzaji wa magari haya. Magari haya ni mapya, yanahitaji kila mara kuhakikisha yanapata service kwa mujibu wa taratibu na miongozo ambayo inakuwepo kwenye magari ambayo yanayotolewa. Sina mashaka na viongozi wetu, waelewa, ni watu ambao magari kwao ni sehemu ya chombo cha kawaida. Kwa hiyo wataendelea kila mara wataalamu wetu wanaoendesha magari haya na hususan madereva na madasi kuhakikisha gari kila mara zinakwenda kwenye service pale ambapo panapokuwa muda wake unahitajika.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya hao, mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba amepongeza serikali kwa kuwapatia usafiri wa uhakika na kuahidi kwenda kufanya kazi za kuwahudumia wananchi.
Na tukuahidi ya kwamba magari haya kwa kushirikiana na madasi wetu tutayalinda kwa ufanisi mkubwa sana ili yaweze kuleta matokeo ambayo serikali imekusudia na Mheshimiwa Rais amekusudia.
Magari haya yanakwenda kuwa mkombozi kwa wakuu wa wilaya za mkoa huu wa Geita, kwani hapo awali walikuwa wakitumia usafiri wa kuungaunga kufika kuwahudumia wananchi. Kutoka hapa mjini Geita, mimi ni Mrisho Sadik wa Channel 10.